Siwezi kucheza na wokovu. Wokovu ni kinga yangu. Wokovu ni usalama wangu. Kale kamama kananiambia wewe ndio ulikuwa wakufa, umepona. Kiana kwako kutuli. Halo. Watu wengi wamekufa kwa sababu wameonewa kwa sababu ya kukosa neema ya wokovu. Sikiliza mtu wa Mungu, najiuliza hata wazazi wangu wasingeweza kufa. Baba yangu mimi nilikuwa namwambia mzee wangu hapa, alikufa kifo kibaya sana. Ndugu, usicheze na wokovu. Alikufa amemwagiwa maji ya moto, amelala usingizi. Unajua, sikiliza mtu wa Mungu, yaani hapo ulipo hapo ndio mjanja, lakini ukishalala hauna ujanja wowote. Sema amina. Na Yesu anamtaka mtu wako wa ndani awe na Yesu, sio huyo wa nje. Ili wa nje ni cover, huyo wa ndani, huyo unayelala huyo huko kiera, huyo unaota ndoto, huyo huyo, na wachawi ndio huyo huyo wanamuinda huyo. Ndio maana wanasema hivi Wanyakyusa, ukifa ghafla wanasema bakomye kutoro, bakomye kutoro. Bwana asifiwe sana. Huyo bakomye kutoro walamba leo, yani amepigwa katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Mtu wako wa ndani ni wa muhimu, awe na Yesu. Akishakuwa na Yesu wa ndani, mahali popote utatembea kifua mbele. Naomba simama tumshukuru Mungu. Yesu ni mzuri mno. Yesu ni mzuri mno. Agano hili ni agano imara. Sasa jioni nitakufundisha kwamba hakuna mtu aliyecheza na mtu mwenye agano hili. Yaani mwenye agano hili hakuna kimbwemu, hakuna nani aliyeweza kutamba, hata awe msomi, hata awe nani, mwenye agano hili yuko salama. Hebu tumwabudu Bwana. Praise kama mpo, tumwabudu Bwana. Tukamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii. Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko Mwokozi. Bwana Yesu, nakushukuru Mungu kwa ajili ya watu wako hawa ambao wamekuja mbele zako Mungu. Umewatoa kwenye magano ya mateso, magano ya kuonewa. Hawako tena huko Bwana, umewatoa huko, wamekuja kwako Mungu. Naomba waendelee kulithamini agano hili, waendelee kulipenda, maana umetoka kwenye matope, kwenye mateso. Na kushukuru Bwana. Bariki mama huyu Bwana, usimwache na usimtupe. Neema yako iwe juu yake, aendelee kukupenda Bwana, aendelee kukuthamini wewe. E Yesu, wewe ndio ulimjua, ulimuelewa, ulimuelewa baba huyu, ulimfahamu wewe. E Mungu wa mbinguni, naomba neema yako Bwana endelee kutawala katika maisha yake, aendelee kukupenda wewe. Umemtoa kwenye visiki, umemtoa kwenye mateso, neema yako Mungu imtawale. Baba huyu pia Bwana umemtoa kwenye magano ya Kinyakyusa ya mateso ya kuonewa. E Mungu, umesema ulionewa wewe ili tusionewe. Asante Mungu, neema yako imtawale pia baba huyu na kijana huyu, neema yako endelee kumtawala. E Mungu, agano lako linaponya, agano lako linatulinda, agano lako linatutetea, agano lako linatuisha, agano lako linang'oa kila visiki vya mateso, agano lako linaponya, agano lako ni la milele, agano lako haligandamizi watu, agano lako halitesi watu, agano lako halichakazi watu, agano lako Bwana halichakazi watu. Agano lako Yesu ni agano bora, agano lako Mungu, magano mengine yanachakaza watu. Asante Mungu, asante Mungu wa neema, Mungu naomba Yesu neema yako. Naomba neema yako itawale wamama hawa, wamelibeba agano lako, wamelipokea agano lako, wanaamua kuliishi sasa agano lako, wanaamua kulipenda agano lako, maana agano lako Yesu halichakazi watu, agano la Yesu halitesi watu. Magano mengine yanatesa mno, yametutesa, magano mengine yametutesa, yametugaragaza, lakini agano lako linatunawiri, agano lako linatufanya tuwe watu. Agano lako Mungu liende kutawala juu ya wanawake hawa, agano lako Mungu liende kutawala kwa mama hawa, agano lako Mungu liende kutawala kwa watoto hawa, agano lako Mungu liende kutawala. Asante Mungu mwema, asante Mungu mwaminifu. E Mungu, agano lako likasimikwe kwa watoto hawa kwa jina la Yesu Kristo, waliishi na kulitendea kazi katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya kutupa agano bora sana, agano la thamani. Wabariki watu wako hawa, uendelee Mungu kusonga mbele wakilibeba agano hili, uendelee kukanyaga hilo gari la agano bora mno. Walikuwa na magano kwa walikotokea, kwenye koo zao, kwenye familia zao waligandamizwa, lakini Bwana agano lako halitugandamizi, agano lako haliui, agano lako halitesi, agano lako Bwana, tunapokaa kwenye agano hili tuko salama sana. E Mungu wa mbinguni, uwalinde watu wako waende kukutumikia na kuipenda mila hii kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi.